Muungano wetu ndiyo nguvu yetu na ndiyo silaha yetu kama taifa. Hivyo kila mmoja wetu ana wajibu wa kulinda muungano huu. Wananchi mna wajibu wenu na serikali nayo ina wajibu wake. Kwa upande wa serikali, napenda niwahakikishie kuwa serikali zetu mbili, yaani Jamhuri ya Muungano na ile ya Zanzibar inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Shein, zipo imara katika kulinda muungano wetu. Tutashirikiana katika kulinda na kamwe, narudia tena, kamwe hatutamuonea aibu au huruma mtu yoyote, awe wa hapa nchini au wa nje ya nchi, mwenye nia ya kuvuruga muungano wetu. Pili, napenda kuendelea kuwahimiza Watanzania wenzangu tuendelee kuilinda na kuitunza amani yetu. Amani ni kitu muhimu sana. Amani ni msingi wa maendeleo. Hivyo Watanzania tushirikiane katika kuilinda amani yetu. Msikubali kutumika na watu wachache wenye nia ya kuharibu amani yetu. Lakini pia toeni ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa upande wetu serikali, kama nilivyosema kuhusu muungano, serikali zetu mbili zipo imara katika kuilinda na kutunza amani hiyo.